Lakini jambo lingine katika kipindi hichi cha siku hizi za mwisho, katika ujumbe huu wa kanisa la Laodikia, unaposoma sura ya kwanza mpaka sura ya 3 inapoelezea namna gani watu wa Mungu inawapasa kuishi. Kuna sura humu katika hichi kitabu inasema maisha ya wacha Mungu, maisha ya masalio katika siku za mwisho. Jambo la kwanza wanalolizungumzia wacha Mungu ambao ni sisi, mimi na wewe, tunapaswa kuwa ni watu wenye bidii katika maombi, watu wenye bidii katika maombi. Na katika maombi, mimi kama Mkristo tumekuwa na maombi, ninaweza nikaweka katika maombi ya namna mbili: maombi ya jumuiya na maombi binafsi. Maombi ya jumuiya na maombi binafsi. Ninaposoma kile kitabu cha Early Writing, Nabii Ellen G. White anazungumzia kwamba, anasema faith is ours to practice, kwamba katika namna gani tunaweza kuifanyia mazoezi imani yetu ni katika maombi. Tunapaswa kuwa na uzoefu katika maombi. Na maombi haya wakati fulani tunakuwa na maombi ya jumuiya. Maombi ya jumuiya yanaweza kuwa kama ni kanisani, yanaweza kawa katika familia, lakini haitoshi. Manake unatakiwa uwe na maombi, unatakiwa una uzoefu wewe binafsi, wewe na Mungu wako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni utunzaji makini wa Sabato. Utunzaji wa makini Sabato. Kitabu hichi cha Matukio ya Siku za Mwisho inazungumza habari ya kanisa la Laodikia, watu wanaoishi siku za mwisho, kwamba ujumbe huu wa Laodikia ni ujumbe ambao ni wa kwao, ni ujumbe wa Seventh Day Adventist, ujumbe wa kanisa la Laodikia. Jambo la pili ni utunzaji wa Sabato kwa makini. Je, masaa ya Sabato yanapokaribia unakuwa umejiandaaje? Unakuwa umejiandaaje kumpokea mgeni Sabato? Je, shughuli zako zote unakuwa umeziacha kama tunavyoelekezwa katika Isaya 58 ule mstari wa 13, kama roho ya unabii inavyotueleza ni namna gani Sabato inatupasa kuitunze. Roho ya unabii inavyotuelekeza masaa matakatifu ya Sabato yanapoingia, hatupasi kujihusisha na mambo ambayo yataondoa utakatifu ule wa shule ya Sabato, wa utakatifu wa Sabato. Hilo ni jambo ambalo limezungumziwa katika maisha ya masalio. Lakini jambo lingine mtumishi wa Mungu amelizungumzia, uaminifu katika utoaji wa zaka na sadaka. Sasa hatujui kule mbeleni itakuwaje, lakini tunaona wenzetu Dar es Salaam makanisa mengi yamefungwa, nchi zingine makanisa mengi yamefungwa. Itakuwaje sasa katika habari ya utoaji wa zaka na sadaka? Manake tunaambiwa ni tuwe waaminifu, tuwe waaminifu katika utoaji wa zaka na sadaka. Nafikiri ni jambo ambalo linaonyesha ukuaji wa kiroho, ukuaji namna gani uweza umekomaa pale unapokuwa ukitoa kwa uaminifu. Jambo lingine ninalosoma hapa ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni rudia chakula cha asili. Rudia chakula cha asili. Nikimnukuu rais wa China, ile wiki tu ya pili baada ya janga hili la corona lilipotokea, alisema kwamba watu wangu wa China, ni wakati sasa wa kuishi anasema vegetarian life, vegetarian diet. Ni wakati sasa wa kuacha. Ile kama wiki tu ya pili janga hili lilipotokea kule nchini China, rais alisema ni wakati sasa wa kuachana na ulaji wa nini? Ulaji wa nyama. Alisema rais huyo wa China aliweza kusema. Lakini huu ujumbe ni ujumbe wa kanisa la Mungu. Ujumbe huu wa watu wa Mungu wa Adventista. Ukisoma kile kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya pili, anasema wazi, ujumbe wa Laodikia umelengwa kwa kanisa la Mungu, kwamba watu wa Mungu, anasisitiza Nabii Ellen G. White anasema kwamba watu wa Mungu inawapasa waachane na ulaji wa nini? Ulaji wa nyama. Ulaji wa nyama ni nini? Ni hatari. Lakini Anapozungumzia ulaji wa nyama, kuna onyo vile vile linatolewa katika roho ya unabii. Anasema kwamba watu watawasikiliza zaidi wataalamu. Wataalamu. Mama White anaonya kwamba kitu fulani kinaitwa watu kutumia zaidi udadisi wa akili, intellectual philosophy, kwamba watu watakuwa na reasoning. Ukimfuata mtaalamu ambaye ni daktari atakwambia kuna tofauti kati ya nyama nyeupe na nyama nyekundu, lakini nyama ni nini? Nyama ni nyama. Na juzi juzi nilikuwa nasoma tafiti mbalimbali zinasema wamegundua hata hii kitu inaitwa nyama nyeupe inasababisha kansa. Lakini mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White ameweka wazi kwamba watu wa Mungu wanaoishi siku za mwisho itawapasa kuachana nini na ulaji wa nyama. Namna gani tunaonekana, mavazi yetu, namna gani tunajipamba, namna gani tunajipamba. Anaendelea kusema kwamba naliuliza nini maana pepeto nililoliona, nikaonyesha kwamba uliletwa na ushuhuda ulio wazi uliodhihirishwa kwa shahidi na shahidi wa kweli kwa Laodikia. Ilileta matokeo ya ndani kwa mpokeaji na kumuongoza kukuza tabia na kuitangaza kweli. Wengine, anaendelea kusema kwamba wengine hawatausikia ushuhuda huu, wengine hawatausikia, watakataa, wataupinga. Hivyo utaleta pepeto kati ya watu wa Mungu. Lakini jambo ambalo wakati nasoma hichi kitabu linisikitisha ni kwamba anasema, naliona kuwa ushuhuda huu haujapokelewa na kufuatwa hata nusu. Leo hii nyie ni mashahidi, mimi na wewe ni shahidi. Ujumbe huu wa watu wa Mungu, ujumbe huu ambao utawaweza kusimama wakati ule wa kuburudishwa, wakati ule wa kumwaga kwa mvua ya masika, ujumbe huu umedharauliwa. Je, watu wa Mungu watawezaje kusimama wakiwa na nguvu, wakiwa majasiri? Kwa sababu tunaambiwa kwamba vyakula tunavyokula vinaathiri kimwili, kiroho na kiakili. Utawezaje kusimama ukizungumza, ukihubiri ujumbe malaika watatu huku ukiwa na hofu, unatetemeka? Utawezaje kusimama wakati ambapo unaambiwa kwamba leo ni siku ya kuja kazini, leo ni siku ya kufanya biashara, leo ni siku ambayo haupasi kwenda kwenye sabato yako? Utawezaje kusimama? Ujumbe huu anasema kwamba aliona kwamba hata nusu haujapokelewa. Ushuhuda huu mzito ambao mwisho wa dunia unasimama umepuuzwa. Kwa lugha ya Kimombo wanasema totally disregarded. Leo hii watu huu ujumbe wanasema tu ni ushauri, ni ushauri tu. Lakini tunapaswa tutambue ni kipindi gani ambacho tunaishi. Unapoyaangalia makanisa saba, ukianzia kanisa la Efeso, Smirna, Thiatira, kanisa hili la mwisho la Laodikia lina ujumbe maalum. Mtu leo hii atakwambia, mbona mitume walifanya hivyo? Mbona mitume walikula hivyo vyakula? Tunapaswa kutambua ni kipindi gani tunaishi. Tunaishi katika kipindi cha hukumu. Tunaishi katika kipindi cha hukumu. Kanisa la Laodikia ni tofauti na kanisa la Efeso, ni tofauti na kanisa la Thiatira. Kipindi hichi watu wa Mungu tunaambiwa tuishi kulingana na nuru ya wakati huu. Tunaambiwa tuishi kulingana na nuru ya wakati huu. Hatari ambazo tunakumbana nazo katika uvuguvugu wetu. Wakati nasoma kesha la asubuhi la juzi tu hapa, kesha la asubuhi la juzi tu tarehe 3 Mei 3, My Life Today ilikuwa nasema hivi: kila uzembe ama upuuziaji au uharibifu ufanywao dhidi ya mwili kwa kuvunja kwa makusudi kanuni za afya ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Kila jambo tunalolifanya ambalo ni uharibifu juu ya kanuni za afya kwa makusudi. Jaribu kuona hilo neno kwa makusudi. Manake mimi na wewe Mwadventista tunaelewa wazi Biblia inasemaje, lakini kwa makusudi tunafanyeje? Tunafanya. Tunaelewa wazi Biblia imesema kwamba Mavazi tunayovaa yawe ni mavazi yanayositiri. Tunaelewa wazi mtumishi wa Mungu Paulo akiwa Korinto amesema kwamba tusijipambe kwa nje, tujipambe kwa ndani. Ameeleza wazi namna gani mwanamke aweze kujipamba, si kwa kusuka wala si kwa hereni. Ameeleza wazi. Na miaka zaidi ya 1700 mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White anaweka mkazo katika maeneo hayo hayo ambayo watu pengine bila kusoma roho nabii wangeweza kusema wanawake walioko kule Korinto walikuwa ni wabishi, walikuwa wanawabishia waume zao. Lakini mtumishi wa Mungu Nabii Ellen G. White anaendelea kutilia mkazo katika kile kitabu kinachoitwa Health Reform. Anasema unaposuka unasababisha mishipa ya damu kujikunja na damu inashindwa kusafiri vizuri kwenye kichwa na hatimaye kuingia kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaathiri afya. Kimsingi kesha la asubuhi limejaribu kutukumbusha kwamba kufanya hivyo ni dhambi. Anasema chochote hicho tunachofanya kwa makusudi kuvunja kanuni za afya ni dhambi. Na kadri matukio haya yanavyoendelea kujifungua, gombo la 9 lile Shuhuda Kanisa ukurasa ule wa 11 anasema mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu na harakati za mwisho zitatokea kwa haraka. Final movement will be rapid ones. Zitatokea kwa haraka. Hebu tujaribu kutafakari kwa haraka haraka. Ni harakati zipi na mambo yapi ya mwisho ambayo yametokea kabla ya hili janga la corona? Tukikumbuka vizuri, kwa miaka 5 iliyopita, mwaka 2015 ulitoka waraka unaozungumzia mabadiliko ya tabia hali ya nchi. Waraka huu ulitolewa na Papa Francis, ulikuwa ukiitwa Laudato Si. Katika waraka ule ukiangalia vizuri, anajaribu kuonyesha namna gani mazingira tunayoishi yanavyoathiriwa, namna gani inaonyesha kwamba sheria ya Jumapili inaweza ikapitishwa kupitia ule waraka. Hilo ni jambo la kwanza kwa haraka haraka, kama roho ya unabii inavyotuambia mambo haya yatatokea kwa haraka. Lakini haikufika hapo. Ulipofika ule mwaka 2017 tunaona tarehe ile 31 mwezi wa 10, miaka 500 ya Uprotestanti iliweza kuadhimishwa na kanisa mojawapo ya makanisa makubwa kabisa ya Kiprotestanti, kanisa la Kilutheri, liliweza kusaini document ambayo ilikuwa ikiashiria sasa tunarudi nyumbani, tumeacha Uprotestanti. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2017. Lakini haikuishia hapo, matukio haya yanakimbia kwa haraka. Baada ya hapo mwaka 2018 sheria hii ya mazingira karibia nchi zote zikawa zimesaini, na nakumbuka mwaka huo nilisikia hata bungeni wakisema nasi tumesha saini, na tokea hapo tumeanza kuona mimi na wewe msisitizo wa mazingira. Matukio haya yanakimbia kwa haraka. Lakini tukio lingine katika matukio ya siku za mwisho yanayozungumziwa ni habari ya moto, moto ambayo usioweza kuzimwa kwa mikono ya wanadamu. Tumeshuhudia mwaka jana moto uliotokea kule Marekani, jimbo kule la California. Moto ule kwa sayansi na teknolojia walizonazo, moto ule uliwashinda. Baada ya hapo tukashuhudia moto mwingine Australia. Moto umeua viumbe vya asili, umeua kile kitu ambacho watu wa Australia wanajisifu. Tulikuwa tukiona mimi na wewe wale wanyama wazuri, wale kangaroo wakiwa wanakufa na joto. Juzi juzi tumeona misitu ya Amazon. Wanasema ule msitu ndio msitu ambao unaopatia oxygen dunia. Msitu ule unafanyeje? Umeungua. Lakini je, kwenye janga hili la corona, huyo mtu anayesimama badala ya Kristo, huyu mtu anayesema kwamba yeye ni msaidizi wa Kristo, Papa Francis anasemaje katika janga la corona? Nitanukuu kutoka ripoti ya CNN. Anasema coronavirus pandemic is one of the nature's response to human ignore the current ecological crisis. Anasema kwamba ugonjwa huu wa corona ni matokeo ya ya asili ambayo imedharauliwa. Anasema is one of the nature's response to humans ignoring the current ecological crisis. Which or what are current ecological crisis? Watu wanadharau habari ya mazingira. Na katika waraka wake ule unaoitwa Laudato Si au Care for Our Common Home, amejaribu kuzungumzia kwamba Jumapili inapaswa kuwa siku ya kukutana pamoja. Jumapili inapaswa kuwa siku ya kukutana pamoja. Anasema kwamba viwanda vinavyofanya kazi katika siku saba vinaharibu mazingira. Hawa watu wanaojiita mabepari wamekuwa wakiwatumikisha watu, maskini katika kazi zao kwa muda wa siku sita. Katika kazi zao katika muda wa siku sita. Kwa hiyo inaitakiwa siku moja dunia iweze kupumzika. Na hivi karibuni majimbo kule Marekani yamekuwa yakija na mapendekezo yakitoa experience ya lockdown, experience ya hii kitu inaitwa karantini. Wanasema baadhi ya majimbo kule Marekani yanasema kwamba lockdown is a type, ni mfano wa kile ambacho inapaswa kuwa kwamba angalau Jumapili moja dunia iweze kupumua. Angalau Jumapili moja magari yasitembee. Angalau. Na hata kimsingi baadhi ya watu wanasema tunasikia hata ndege na nini, kila kitu kinapoenda kusimama. Hiyo ndiyo hali halisi ya sasa tulivyo. Lakini shahidi wa kweli analiambia lini kanisa? Shahidi wa kweli analiambia nini kanisa? Napoelekea mwisho, je, tutarajie nini katika janga hili la corona? Je, janga hili la corona linavyoendelea, nini tutarajie? Kuna tumaini lolote? Nitasoma tena katika kesha la asubuhi, kitabu kile cha Maranatha. Kitabu cha Maranatha kina sura moja inayozungumzia wakati mfupi wa amani. Wakati mfupi wa amani. Nabii wa Mungu anasema kwamba nilionyeshwa wakazi wa dunia wakiwa katika hali ya juu sana ya kuchanganyikiwa. Kama tu dunia ilivyochanganyikiwa janga hili la corona lilipotokea. Nabii wa Mungu anasema kwamba nilionyeshwa wakazi wa dunia wakiwa katika hali juu ya kuchanganyikiwa, vita, majanga, ufukara. Kwa lugha ya Kimombo anasema privation. Ufukara unaozungumziwa hapa ni ile hali ya uhitaji. Hali ile ya uhitaji. Na hali hii ya uhitaji imejitokeza hata katika kipindi hichi cha karantini. Watu wamekosa mahitaji kama vile chakula na maji. Anasema vita, umwagaji damu, ufukara, uhitaji na njaa, maafa vilisambaa vyote katika nchi. Mama White anasema kisha usikivu wangu ukaondolewa kwenye tukio hilo. Ilionekana kuwa kulikuwa na wakati mfupi wa amani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wakati mfupi wa amani unaweza ukawa ni upi? Je, sasa ni wakati mfupi wa amani kwako? Huenda kule Marekani wakati mfupi wa amani ni wakati pale karantini ilipofunguliwa juzi. Huenda wakati mfupi wa amani kwako hii wewe mimi wa Tanzania tulioko Tanzania ni kipindi hichi ambapo hakuna karantini. Lakini mojawapo ya kitu ambacho tunapaswa kukielewa katika kipindi hichi, mtumishi wa Mungu anasema wakati mfupi wa amani aliyouona ni wakati ambapo watu wa Mungu wanapasa kuusikiliza ujumbe ule ule katika kitabu kile cha Mathayo 24. Ujumbe ule ule katika kitabu kile cha Mathayo 24. Na katika ule ujumbe ukiuangalia vizuri, Yesu alipokuwa akizungumzia matukio ya siku za mwisho, alizungumza habari ya kutoka mjini. Ujumbe ambao haujasikika kwa muda mrefu. Ujumbe ambao wa kutoka mjini. Ujumbe huu huenda mimi na leo na wewe tusiuelewe. Lakini yule mtu ambaye ame experience kitu ambacho kinaitwa lockdown, ame experience kitu ambacho kinaitwa karantini, ujumbe huu anaweza akauelewa. Je, wakati huu mfupi wa amani Tunaweza tukauelewa huu ujumbe. Nabii wa Mungu anasema utafika wakati ambapo watu wa Mungu watapaswa kuondoka katika miji. Kimsingi kitabu cha Matukio ya Siku ya Mwisho imezungumza kwamba tunapaswa kuondoka katika miji mikubwa, kwa sababu magonjwa haya yanapokuja, yanapopiga katika hii miji, ukumbuke hii miji imejaa machafuko. Ukumbuke hii miji ina kitu kinaitwa air pollution, hewa hii haifai, na shetani anatumia utaalamu wake katika maabara kuweza kuchafua hii hali ya hewa. Kwa hiyo kipindi hichi kifupi cha amani ni kipindi cha kujiandaa kutoka mijini. Ni kipindi ambacho mimi na wewe tunapaswa tutafute. Roho ya nabii inaelekeza kwamba tafuta kipisi kidogo cha ardhi, tafuta shamba lako, andaa. Utakapofika wakati kwamba watu wa Mungu tunakataliwa kukaa humu mjini, tuondoke, tuondoke. Na kimsingi Biblia, roho ya unabii inasema, je, swali linaulizwa, je, ni wakati gani ambapo watu wa Mungu watapaswa kuondoka mjini? Utakaposikia sheria Jumapili imetangazwa, utakuwa ni wakati wa kuondoka mjini. Je, wakati unaondoka mjini ulikuwa umeshajiandaa? Ulikuwa umeshanunua shamba? Huwezi kuelewa kwa nini ni muhimu sasa kujiandaa. Maanake mimi na wewe tusiweke tumaini letu katika hii miji mikubwa ambayo dhoruba na majanga yatapigwa katika hii miji. Ni wakati sasa kama tunavyoelekezwa kwamba tuweze kuandaa shamba ili janga kama tuweze kuandaa mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwangu mimi na wewe kuishi huku tukimtumikia Mungu.